Naitwa Hassan Yusufu, natokea Magindu. Kero yangu mimi kuhusu barabara. Barabara ni mbovu sana, haipitiki. Hapa tupo Mto Msua kuko hivi, yaani kutoka hapa kwenda Magindu hakufai kabisa. Viongozi wametusahau. Leo hata kama ukitoka kule Magindu na mgonjwa mpaka kuja kufikisha Chalinze, shughuli aidha mgonjwa yenyewe afie njiani au afike. Kwa hiyo kero hii tushaichoka mpaka sasa hivi. Kila siku tunapiga kalenda tu bwana, itatengeneza tengeneza, hatimaye ndio kama hivi unavyoona. Wewe mwenyewe shahidi, mwandishi habari. Cheki magari yanavyokwama. Sasa leo hapa mjafika hata hapo Gumba. Na kutoka hapa kwenda huko itakuweje? Kwa mimi kero langu ndio hiyo.
Ali Diwani Shombo. Kutokana na hali ya barabara ni hapa tu kuna nini kwa darajani ndio kunasumbua nda mvua, lakini kutokana na mporomoko mvua ndio nani anaharibu barabara. Kiangazi barabara inakuwa vizuri, yaani hapo imechongwa kwa sababu huu mwenge uliopita ndio tumepata kidogo na sisi msaada hata bodaboda. Watu wangu wajitahidi kutokana na barabara.
Elina Mambonge Umali. Changamoto yetu sisi hapa maji ya mabomba yapo lakini hayafanyi kazi. Mara kwa mara sasa hivi tunasaidiwa na mvua zinavyonyesha, tunakunywa na maji ya bati yanachangia, lakini viboksi vya maji havitoi maji, vibovu kwanza na havijatengenezwa mwingi kama wakati ule kwa kiangazi ule kwa zamani.
Naitwa Subira Mkondo. Tunashukuru serikali imetufanyia vizuri kwamba nani zahanati tunayo, shule tunayo, vyote vinafanya kazi vizuri.
Mwanao babani.
Wahudumu wa zahanati tunao, walimu tunao, ila kikubwa tu tunaomba msaada tufanyie barabara.
Baada ya mradi huu kuanza na mazingira kutengenezwa, kila kitu kinakuja. Sababu ule mradi unagusa Magindu, kule Rukenge, na hapo Mperamumbi, vyote vimeingia kwenye mradi wa Kwala wa bandari nchi kavu. Barabara itakayotumika kuingia na kutoka, ile ya Vigwaza inaingiza, hii ya nani, hii ya Mperamumbi kuja hapa Gumba mpaka Chalinze inatoa. Hii lazima itengenezwe. Ile kule mwae kupita kilomita 15 imeshatengenezwa na serikali kutoka pale.